Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tuko katika kuyatazama makundi, yani huduma tano katika kanisa, yale makundi matano ya watumishi katika kanisa. Tumeshaangalia kundi la kwanza, tumeshaangalia kundi la pili, tumeshaangalia kundi la tatu, na leo tunaingia kundi la nne, kundi muhimu nalo sana katika kanisa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Hapa tunakutana na kundi la nne. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, bila shaka uko pamoja nami. Nami nikusihi usiniache peke yangu, kwa kuwa tunaburudika pamoja kwa neno hili jema la Mungu, kwa kuwa tunajengwa pamoja mimi na wewe na neno hili la Mungu. Hivyo tuko katika kundi la nne, kundi la nne. Kabla ya kufikia kundi la mwisho, tuko kundi la nne, nalo ni wachungaji. Wachungaji, hebu sema wachungaji. Wachungaji hawa ni wakina nani katika kundi la watumishi wa Mungu? Hawa wachungaji ni wale waliopewa wajibu wa kutunza kundi la Mungu, kutunza, kulilisha kundi la Mungu na kulichunga kundi la Mungu, kama Injili ya Yohana sura ya 15, sura ya 21 mstari wa 15, pale alipomwambia Petro, "Je, unanipenda?" Akampa wajibu akamwambia, "Chunga kundi langu, lisha wanakondoo wangu, chunga kondoo wangu." Kwa hiyo pale tunaona kwamba Petro amepewa wajibu wa aina yake kabisa. Petro alikuwa mchungaji wa kwanza katika wachungaji, amepewa huu wajibu. Kwa hiyo wajibu wa mchungaji ni kuchunga kundi la Mungu na kulilisha kundi la Mungu. Kulichunga hapa maana yake ni kuhakikisha hawapotei, kondoo hawapotei. Anahakikisha kondoo pia wako salama. Kama kondoo inaumwa, basi anaiganga. Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kulinda. Kulinda maana yake wasishambuliwe na maadui. Kwa hiyo yeye ni mlinzi pia. Yeye ni mlinzi. Mchungaji ni mlinzi wa kondoo, kuhakikisha kondoo hawatawanyiki. Pia anahakikisha wamehifadhika salama. Lakini pia na kazi yake ni kuchunga, kulisha samani. Kazi yake nyingine ni kulisha, kulilisha kundi. Hawa wachungaji kazi yao ni kulisha kundi la Mungu, yaani kondoo wa Mungu. Kuwalisha maana yake kuhakikisha wamekunywa maji, wameshiba, wamekula vizuri, wameshiba vizuri, chakula wamekula kizuri, wamekunywa maji mazuri, wameshiba na kufurahi. Hii ni kazi ya mchungaji, kuwalisha kondoo wa Mungu, kuhakikisha kondoo hawali chakula ili mradi chakula, lakini wale chakula bora, chakula cha kuwajenga miili yao, chakula cha kujenga roho zao, chakula cha kujenga afya za akili zao. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya mchungaji, sio kazi rahisi. Hii ni kazi kubwa sana. Je, mchungaji ni nani pia? Mchungaji pia ndiye askofu. Askofu, ukisikia askofu anatokana na wachungaji. Kazi ya mchungaji ni mwangalizi, maana askofu ni mwangalizi. Kwa hiyo katikati ya wachungaji ndimo hutoka maaskofu. Baba maaskofu wanatokana na wachungaji. Kwa hiyo wachungaji ni watu muhimu sana katika kanisa. Akishafanywa kuwa askofu, maana yake amefanywa kuwa mwangalizi wa wote. Anawaangalia wachungaji wenzake, anawaangalia na kundi lote zima la kondoo katika eneo husika, katika eneo lake la uaskofu. Wengine huita jimbo, katika eneo lake la jimbo lake. Kwa Hiyo askofu anatokana na wachungaji, anatokana na wachungaji. Humo humo ndani ya wachungaji hutoka ma area dean, yani mkuu wa eneo, mkuu wa eneo. Wengine wanasema wanatoka maparoko humo. Kwa hiyo paroko ni mkuu wa eneo fulani, bila kujali lina ukubwa gani, lakini likishakatwa kuwa paroko basi au parokia, basi yeye mparoko ndio anakuwa mkuu wa parokia hiyo. Hivyo basi humo ndimo wanamotokana hao watu. Pia kuna makanoni, yani watunza kanuni katika kanisa, lakini pia inategemea ni kanisa gani unatoka. Lakini pia huwa kuna mavika general, wale wasaidizi wa baba askofu wako mle. Hawa makanoni ni wasaidizi wa askofu, wanatoka mle ndani ya kundi hili la wachungaji. Wachungaji ni watu waliokabidhiwa wajibu. Jina lao lingine huitwa makuhani. Makuhani, huu kuhani wameutoa wapi? Kwa Haruni aliyepewa ukuhani katika Israeli, kuhani wa kwanza kabisa. Nasi ukuhani huo wachungaji tumeupewa kutokana na mwasisi wa ukuhani, yani Haruni. Hivyo nasi ni makuhani. Kuhani maana yake ni mtu anayehusika na ibada, mtu anayefanya ibada. Ibada si ibada tu, lakini ibada maalum, sakramenti zote, yeye ndiye anayehusika kufanya ibada za sakramenti. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Kuna maelezo mengi kuwahusu, lakini kwa ufupi ni hayo. Kundi hili linahusika hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye ni mchungaji, tumika katika uchungaji wako kwa moyo, na wewe ambaye unachungwa na mchungaji, basi mheshimu huyu mchungaji, mheshimu, muombee, mpe haki zake, akupe haki yako. Usiache kufanya wajibu wako kwa mchungaji wako, kwa kuwa yeye hukesha kwa ajili yako akikuombea. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie mimi na wewe tuliyesikia ujumbe huu wa neno la Mungu. Bali kuhusu wachungaji ni muhimu sana sana sana. Je, wewe unahusika wapi? Pale ulipo usijidharau. Wewe ni muhimu sana hapo ulipo. Kama ni Mkristo wa kawaida, kubali kuwa Mkristo wa kawaida na uishi Ukristo. Je, wewe ni mwinjilisti? Basi msaidie mchungaji wako vizuri, na kadhalika na kadhalika. Tukutane tena kwenye kipindi cha mwisho, kwenye kundi la mwisho, kuwaelezea hawa wahudumu wa kanisa. Mungu wa mbinguni akulinde, akubarikie. Asante sana kwa sababu unafuatilia, nami naamini unapata kitu chema cha kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana uingiapo na utokapo. Amen.